Sababu alitunemesha siku ya leo tuweze kuendelea na kipindi chetu cha Pèlerins Sans Frontières na huyu Joseph Chipite hapa kwenye Radio Graben, na sitakosa kuwatakia usikivu mwema na kuweza kuambia ya kwamba Mungu awe pamoja nanyi na pamoja nami katika kipindi hiki cha siku ya leo. Najua mtaweza kubarikiwa pamoja nanyi wote mnaopenda, mtaweza kubarikiwa kabisa nami kabisa, wote mnaopenda kufuata kipindi hiki. Kwa hivi mbele ya kwanza tutasihi msomaji aweze kujipresente na nyuma atawasalimu na kuweza kufungula kipindi kwa maombi.
Msomaji ni kijana anayekubaliwa na Bwana Kapakasi Kyavakula Jonas. Nikawasalimu nyote kwa jina la Bwana. Nikaweka vile kipindi kwa maombi. Tuombe. Baba, uko mwema, ona tena wakati unaofaa wa kusikiliza neno lako takatifu linalostahili kukubaliwa na watu wote. Nikaliweka mikono yako kupitia jina tukufu la Mwokozi Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi wasikilizaji wapendwa, tuko naendelea kuonesha vitu fulani fulani vyenye tutazungumzia leo, na msikose kujua gisi programu zetu ziko naendelea chaque vendredi kwa Radio Graben 19h30. Tutakuwa hapa tena kwa radio vendredi 19h30 Mungu akipenda, na jeudi kwa radio Setrobo 20h kwa mpaka 21h, na vendredi na samedi kwa Radio Liberté 20h40 mpaka 21h40, na dimanche kwa Radio Liberté à partir ya 19h40 mpaka 20h40, tena jeudi kwa Radio Graben na 20h30. Zile ni programu zetu zenye tuko nakuwa nazo kwa radio. Basi nawashukuru sana kwa kipindi gisi muko naendelea kukifata na msikia maombi gisi ndugu ameweza kusikia na kueleza maneno yote. Basi tuko naendelea na somo yetu yenyewe tuko nasoma, tuko nikamata katika Timotheo ya pili, na pourquoi tunatumika mwi Timotheo ya pili. Soma de Timothée chapitre 2, usikie kitu moja chenye mimi napenda nioneshe pale kwa siku ya leo. Watu wamesikia programu zetu, sasa msikie kwa siku ya leo yenyewe tunaendelea kuprograme kufanya na kwa nini tunasoma hii somo. De Timothée chapitre 2 verset 15.
Inasema hivi: dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Niliwaambia jana na juzi kufatana na vipindi kisi nimewatangazia ya kwamba tuko na kazi yenye Mungu anatupatia, na hii kazi inaonekana katika Biblia, inajiadrese ku Timothée. Mungu anatumia Paulo kuambia Timothée, si Paulo, dumu kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Bwana. Ile ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, uwe mfanyakazi asiyeona haya, kitumikia Mungu, sisikilie maneno ya Mungu haya. Kitu ya tatu, ufasiri vema neno la kweli. Yaani Timothée kuna kazi ya mkubwa. Wengine watu wanasemaka hii maneno Paulo aliandikiaka Timothée haihusu watu yote. Na wewe Chipite eske vinakuangalia waliandikia njo Timotheo. Nise no. Mbele niendelee mbele, mujue ya kwamba hii maneno yenyewe wanaambia Timothée hawaiambie Timothée yeye peke. Inanihusu mimi. Sababu inaomba na mimi nikubaliwe na nani? Na Bwana.
Na Bwana.
Na nidumu na mimi kujionyesha kwamba nimekubaliwa na Bwana. Nisisikilie maneno ya Mungu nini?
Haya,
Haya. Na tena nifasiri vema neno la kweli. Sasa wewe ndio utakuwa nafasiri neno la kweli mabaya, utadanganya watu maneno ya Mungu. Hapana. Mimi Chipite sito kwenda danganya watu maneno ya Mungu. Mungu alikubalie kile anatikataza. Mungu aseme nisisikie, ananikataza kusikia haya kwa ajili ya maneno yake. Kwa mfano, mbele niendelee mbele, anja kamata 1 Timothée chapitre 4 verset 1 Timothée chapitre 4 verset 11 na 12.
verset 11 na 12. Maneno haya uyaagize na kuyafundisha,
Wanaambia Timothée hii maneno uyafundishe na kuyaagiza.
mtu asibeue ujana wako.
Timothée, mtu asibeue ujana wako. Nanga inaomba ye Timothée, Paulo anatuambia Biblia anasema ye Timothée kuna kazi moja, mtu asibeue, kubeua njo kudharau. Français ilisema que personne ne méprise ta jeunesse. Yaani Timothée alikuwa ka jeune garçon na iliomba atumike mtu asimdharau. Yaani mie Chipite mkikuta watu wananidharau kinenza njia tu kumii. Mtu njo mwana jizaraulisha kifaa mbaraka unakuwa mbandi mkartie unajizaraulisha. Me ufanye mwa yote mtu asikudharau. Endelee.
Lakini uwe mfano kwa waamini katika neno,
Yaani pa Timote iko mfano kwa wenyewe wanafanya nini?
kwa wenyewe wanaamini,
Nikikutanisha Timote hataki kujizaraulisha, atakuwa mfano kwa nani?
kwa wote.
Kwangu. Niko mwamini mie Chipite, yaani na mimi ndaiga maneno kunani?
Ndiyo. Timotheo,
Kama banaambia Timote dumu kujionyesha, nitakuwa naangalia ku Timote hapo Chipite na dumu kufanya nini?
kujionyesha kwako.
Sababu ni mfano kunani? Rudia tena mwile verse.
Mtu asibeue ujana wako, lakini uwe mfano kwa waamini katika neno na katika mwenendo na katika mapendo na katika imani na katika usafi.
Yaani Timote tutakuwa naangalia iko safi, tunamwiga kwa ile mfano.
Ndiyo,
Sie baamini tunaangalia kama anakuwa mchafu mchafu, tunamwiga kwa chele.
ndiyo.
Lakini wanamwambia uwe safi. Chiliachana niliwaambia siku zilizopita keba chrétien. Sie ba pèlerin tukikutu na kina chato chinanukia mchisomo tutamwambia tusahi chilinuka hii. Mai ulikosa mkartini au hapana. Bo, uko na mapapa kupele eh. Mchafu tu unapenda kukwetu mtu mchafu au upendake kunawa purkwa.
Unaiga nani wewe?
Uniga nani wewe? Uko naiga Timote? Mimi nakiiga Chipite huyu. Na Chipite niga nani?
Timotheo.
Uko na kiatu sasa kinanuka. Donge tutakuzia na kiatu kingine tena utachinu.
Kisha
Donge haina faida kwa hata na viatu vidisi. Sasa unawaza mimi si kwa na kiatu kimoja. Mara ngapi tushakuwa na viatu? Mimi nishakuwa na kiatu periode mwezi, mimi nakuwa na kiatu cheki napitia kama na Osia Atlantic. Mimi natembea sababu mvua inaanza kandamai inaingia mwake.
lakini na akinuke
Na akitanuka kinaenda nukia nini? Kuwa na usafi. Unaenda zungumza na watu mehote kwa mumecho.
kuna vala kitambala cha Mkristo azali nini machao,
Kisha wanakuuliza machao sasa wanasema ni nini? Kando tunafanya nini?
unaamini
Unaamini. Uko niga mfano wako ku nani?
nani?
Timote walimwambia mdumu kujionyesha. Inaomba Chipite tujue ke Timote ni mfano wa nani? Wetu sie waamini. Wala tunakutanisha kapakasi uti Timote ni mfano wako, njoo walimwambia adumu kujionyesha. Kisha wewe hutaki kujionyesha, sasa unaiga nani? Alors, sasa Paulo anatuambia tudumu kujionyesha. Niko modeni ya kujionyesha. Tena niko nadumu kujionyesha kuonesha nini? Ya kwamba nimekubaliwa na Bwana. Kwa mfano, Paulo anasema Timotheo, wakati unadumu kujionyesha usisikilie maneno ya Mungu nini?
Haya,
Haya. Tuangalie Paulo Yesu kama alisema nini Marko. Kisoma leo sijui baba tusikiliza kama atakuwa anaeleza bati nini. Marko sura 8 mstari wa 38, verset 38, chapitre 8 verset 38.
inasema hivi: maana kila mtu anayesikia haya juu yangu na juu ya maneno yangu katika kizazi hiki cha uzini na dhambi,
Pima kuuliza eske kizazi cha bagaso iko bazini?
ndiyo ni bazini, iko nafanya dhambi,
Iko nafaa zambi? Nero mwichi kizazi kapakasi ukisikiliamo maneno ya Yesu haya. Endelee.
mwana wa watu atasikia haya juu yake wakati atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Wamalaika watakatifu wanaangaraka saa jua kumelemeta.
Melemeta
Twamuza batakuya na bashangara saa maradi yenye napalia kama uti hiyo hiyo tu radi kupita kubutu kumawingu. Unaogopa nini? Tu radi. Ora malaika sana anatokeaka sawa nini? Saa radi. Nero Yesu atakiaka na wale. Kisha bashameremeta pepele propre. Kisha wanasema naye kama ulimsikiliaka haya pa kudunia atakusikiaka nini?
haya mbele yangu,
Na mbele ya malaika na mbele ya baba yake.
quelle honte
Kisha utafaka nini? Kisha sasa unasoma mtumishi asiyefanya ukitumika pasipo kuona haya. Sasa naambia Timotheo, ukifasiri vyema neno la kweli usisikie haya, mtumishi asiyeona haya. Ambapo vile ni vya Timotheo. Na hapa kwenye Yesu anasema Timotheo sikiaka haya kila mtu atakaye nisikia haya, na Timotheo ni kwako na Chipite ni kwako na Kapakasi iko nini pale.
ni kwako.
Tena wanaambia Timotheo, yaani hivi yeye anaambia Timotheo biko na kuchipite. Soma ingine verse. Wewe atasikia ka Yesu atabasikia ka haya. Daniel 12. Bote wewe atasikia ka haya Yesu nao atabasikia ka haya siku kuja kwake. Verse premier mpaka 2.
Daniel 12 verset 1 mpaka 2. Kwa wakati ule Mikaeli atasimama.
Soma de mara moja.
2 inasema, na wengi wao wanaolala mavumbini mwa nchi wataamka,
Beba shakufa watalamuka.
wengine wapate uzima wa milele,
Wengine watapata uzima wa milele,
na wengine kwa haya na kudharauliwa kwa milele.
wengine watapata kahaya na kudharauliwa kwa milele.
Kudharauliwa
Donc kila mtu atendaka mumoto atendaka kwa sababu alipata haya na kudharauliwa milele.
kwa milele.
Sababu alisikilia haya maneno ya nani?
Hii
Ya Yesu. Soma Petro ya kwanza sura 4. Leo unaenda kutanisha watu iko nasikia haya kuitwa mu bakristo. Nye chipita. Hata basema mbonesha unga sababu achisobo sitasikia haya.
kulalamika sana.
Tena na raha. 1 Pierre chapitre 4 verset 16.
Verse 16 inasema hivi, lakini mtu akiteswa kwa sababu yeye ni Mkristo asione haya.
Yaani biko nakuambia kila mtu mwata ateseka sababu kwa Kristo sione nini?
Haya.
Soma kwanza Kenzi.
Kenze inasema hivi, maana mtu asiteswe katikati yenu kama muuaji
Kapakasi usitesekake abuko mwaji nana ka kwangura msababu kwa muuaji cha hapana.
au mwizi
Usiendake ka kwangura mbuliiba.
au mtenda mabaya
Usipigi wake kofi amboletenda mabaya.
au kama mtu anayejitia katika maneno ya wengine.
Unashingiza mwetu yenyewe alikuanga ya wengine.
Ndiyo.
Oro Biblia inatuomba maneno ya wengine tuiangalie kwa ajili ya Mungu.
Ndiyo.
Usishingize kitu cha kuangalia. Wanaenda kukuta parcel ya watu shamba ale mambo mahalaki. Wanakuza sasa parcel ulianza hii.
Ulianza hii.
Tia ni mbangu. Mwakuchanda ni parcel yako. Parcel ya watu ulienda ingia mwayo. Ai, vitu ya watu uko ningia mabyo namna gani?
Ungesema njoo chisomo wake
Ukisomo wake hapana kuvituruturi parcel yake ni yake kesho ta na niitikie ukwe. Chetu abatu.
haiko chako.
Usiende mkakwangura mbulipigiwa, ambulenda kakwangura kwa sababu liba la pia watu. Ambulisharatika kapakasi. Udore danganya, uleua. Lakini kwa nini?
Lakini mtu akiteswa kwa sababu yeye ni Mkristo
Ukienda kakwangura sababu uko Mkristo, usikisikilie nini?
asione haya. Haya.
Na Timotheo naye iko Mkristo.
Ni Mkristo.
Sasa tunasoma Timotheo isema dumu kujionyesha kwamba umekubaliwa na Bwana. Haiko ya Timotheo peke. Biko kwa watu ngapi?
Watu yote
Yote. Ndio pourquoi watu wanasikilia kama maneno ya Mungu haya. Na kwa nini Mungu anapenda tusisikilie maneno yake haya? Tudumu kujionyesha. Mimi nawaambia Mungu anajua kuokoka kama ni nini. Watu habayajuaka kuokoka kama ni nini. Habayajuaka kukua mtu wa Mungu. Sasa Mungu anaenda sema kitu kingine pale, dumu kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Bwana. Donge kukubaliwa na Bwana ni kitu cha mkubwa sana.
ufanye yako yote.
Siku moja niliendosomaka verse moja ilinishangazaka mwa Galatia. Mwa Galatia, some mwa Galatia sura 4 pale kuko verse moja inanishangaza. Mstari wa 9.
9 nefu inasema hivi, lakini sasa mkikwisha kujua Mungu, ama afadhali
Halo. Niko kwa Radio Graben sasa uache kuniita.
lakini sasa mkikwisha kujua Mungu, ama afadhali mkijuliwa na Mungu,
Ama mnasikia ukikishwa kujua Mungu anashangia dayer.
ama afadhali
Cha afadhali ni wakati unajuaka Mungu unakuwa umepata bahati ya kujuliwa na Mungu. Yaani Paulo yeye anajua kujuliwa na Mungu, Mungu naye anakujua ushaokoka.
ni afadhali
Kile ni kitu cha mkubwa sana. Meba jeune garçon abachijui. Ndio Paulo anasema mungelichionesha watu. Chiliacha jana mimi naonesha watu wakati tunaokoka tunajua Mungu. Ni kitu chenye watu wengine wanachikamataka la legere. Sasa Yesu Mungu kama ushajua kitu ni cha mzuri na ni cha faida, dumu kujionyesha vingine, kujionyesha ke wewe kukubaliwa na Mungu ni cha kuzolewa na Mungu yeka pakati na shazolewa na nani?
na Mungu vraiment waliumbaka mbingu na
Siku moja nilikuwa napita mwaveni, mbose mwa akanisalimia, niko napita mwaveni niko mfuatilia yake. Na watu mami wanakera na wanakujua. Bwana amenipatia nini? Konijua amenipatia na lape. Bwana konijua nimeshiba.
hakuongezea kitu.
Sababu ni mpatro amenijua, amenipatia moto. Sababu amenijua, nimeenda mfuatilia yake.
Hapana,
Tuma yake niko kichwa kama niko nabeba makoni, ndazebeba tu mara na wanakujua. Kujuliwa na gouverneur. Ambona wanakujua. Acha kupatia la sababu unajuliwa na gouverneur.
hapana,
Ambona kabila imsalimia na mjua. Donge na kabila kunijua haiko kitu. Mechi inafurahisha kwa watu na wasema unajuliwa na nani?
Sababu banajua Kabila ni nani, gouverneur ni nani, president ni nani, patron ni nani. Ndio wanasema na wana kujua. Ndio huyo ati soma verse 9.
Wagalatia 4:9. Lakini sasa mkikwisha kujua Mungu,
Mukikisha kujua Mungu,
ama afadhali mkijuliwa na Mungu.
français, ou plutôt que vous avez été connu de Dieu. Kuliko hata kusema nti mlijua Mungu, yeye njo ashabafadili, ashabajua.
Ndio
Donc kujuliwa na Mungu ni kitu cha kusema na Mungu ashakufa nini?
alishakujua
Ashakujua chipiti. Donc huyo ou plutôt na afadhali kujuliwa na nani?
na Mungu.
Lord, watu wanajua kujuliwa na Mungu ni kitu cha valeur. Na kukubaliwa na Mungu ni kitu cha valeur. Hawajui. Sasa Mungu ukishajuliwa na mimi, ukiona kini cha mkubwa, udumu kujionyesha wengine. Uone mnaona. Kwa mkasomo hapa alimuita kwa telefoni mbaba mwewe kisha muita, unaona mwiko nani? Unaona ni nani ni nani? Iko unaonyesha wengine tunaona mwana niita. Ndio unaonyesha kila fulani anamjua anamfaka nini?
Anamtaka,
Anamuitaka. Mnaona? Ule ni Mr. Angu. Unapenda watu wajue kila fulani anafanya nini?
anakujua.
Problema yenye iko pale ni ya wapi? Wewe unajituma, unasema ushakubaliwa na Mungu na haujui kukubaliwa na Mungu kama chiko na valere gani. Hautajuaka kujionyesha kwa watu kama chiko na maana gani. Me Mungu yeye anatuambia tuchipite kujuliwa na Mungu ni kitu cha mkubwa sana. Wewe unaweza jionyesha watu. Na kama mie chipite maana jua ni cha valere sana, ndajionyesha watu. Pourquoi Mungu ananituma nijionyeshe watu? Kujuliwa na Mungu ni nini? Nilipima hata kuambia kitu kimoja hapa mu Jobe. Leo nilikuwa napenda niingie mwingine point, lakini ndapima kurudia tena kidogo nyuma. Mu Jobe chapitre 40. Kuko vitu vyenye watu hawajui ku Mungu. Jobe 40, 42 verset 6. Somai. Verset 5.
Ina verset 5 inasema hivi.
Jobe 42 verset 5.
Inasema hivi: nilisikia habari zako kwa kusikia kwa masikio,
Huyu Yobu anasema nilisikia habari zako Mungu kwa kusikia kwa masikio.
lakini sasa jicho langu limekuona.
Mara hiyo jicho langu limefanya nini? Nimekuona.
Limekuona.
Donc Job alikuwa na mimi nasikia kwa habari. Na mimi nasikia kama masikio na wananieleza juu ya Mungu na uzuri wa Mungu na yenye aliumbaka na mbinguni yenye alitengenezaka na kuonyesha sema atatayarishia watu Mungu ni wa namna gani. Unasikia habari. Job atatu na mimi nishafanya nini?
Nishaona.
Nishaona. Shuka kamata Job Psalm 34. Psalm 34 verset 8. Mon français ni verset 9.
Psalm 34 verset 8 inasema, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema.
Français lisema sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Watu wanasikiaka kuma habari za Mungu me habayaonjaka na kuona. Job hakuonaka Mungu face à face, me alionaka vyenye Mungu anafanyaka, akaona Mungu kwesi hivi njoo, akajisentir. Sente. Sasa mimi naguza kumwili akapakasi amesentir. Nikipasula parfait patisentir mpua wake. Na mtu saba nampigaka fimbo anasentir douleur. Anasikia butamu, anaonja mateso. Na nyama unakulaka kwa unaonja, na beba nakulaka kumboka banapima kama chumvi kwa anaonja na sentir na anajionea mule mkichwa wake.
Ndiyo.
Wewe mwenyewe haukuonja kumboka, utajua kama chumvi kwa.
Hawezi hiyo na butamu.
Inaomba kisha guzia mchimamio anakutilia kukinywa na wewe amuko chumvi wala hamuna. Nero mwenyewe hayaonja anakuuliza chumvi kwa hii, viko hii. Inaomba unanja na Mungu naye. Watu mingi wanamsikiaka kwa habari na habaya muonjaka na habaya onaka wenyewe wanaonesha Mungu kama ni nani. Alo, tuko na deni ya kuonjesha watu na waone jinsi Mungu ni mwema. Tena niliwaambia kitu kingine, watu hawajui Mungu kama iko namna gani. Rome chapitre 11. Rome 11 verset 22.
Rome 11 22 inasema hivi: tazama basi wema na ukali wa Mungu.
22. Tazama nini?
Wema na ukali wa Mungu.
Rudia mu verset yenyewe.
Tazama basi
Pale ile basi kweo. Tazama wema
na ukali wa Mungu
watu wanapendaka bajue wema wa Mungu tu. Oro watu hawayaonja jinsi Mungu ni mwema. Tena baonje tena ni nini?
ni mkali.
Watu washajua ke Mungu ni mwema ni kwa kusikia. Me hawayaonjaka na kuona ya kwamba Mungu ni mwema.
Sasa inaomba tena waonje na wajue gisi Mungu ni mnini.
Ni mukali.
Wakati watu wanakatalaka kufanya zambi, unasikia kama Daniel aliitiko mwende mshimo ya simba omwenda mumoto ya batu kuliko kwenda mumoto ya nani?
Ya shetani.
Yenye Mungu aliumbiaka shetani. Donge Mungu mwasi nitupake mumoto ya shetani omwana teseke kudunia. Donge mukali entre moto na Mungu ni wapi?
Mungu ni mkali.
Mungu yeye ni mukali, kama wanataka kuua sababu yangu omuni tiko fa nini?
Ukufe kuliko kunikosea.
Kuliko kunifa nini? Sasa mukali ni nani?
Ni Mungu.
Mungu yeye ati niko makali. Please ke nini?
Prisikia ukali.
Donge na watu hata kama wanakuwaka bakali, ndipimaka kuangalia bukali wa wanadamu. Mimi naangalia watu sasa walipiganaka Rwanda, tunaangalia kwa mafilmu wengine biko napiga mwingine mupanga pa. Unaona ke mtu na mukali sababu mtu alimchokoza bia baligombana Batusi na ba Hutu. Mwingine wanamfunga, wanafunga miguu wake, wanafunga na mikono, wanawakisha furu electric, bia wanawasha moto, ndio wanamwikalisha kufuru isi ya kuwa rouge, ndio wanakamata mbaba wanamwikalisha kwele moto. Analalamika na basha funga mikono na nini na miguu, na mwili inabebuka na unasikia kisi nyama inalumaka inapigaga kupano ya samko ni kalanga. Na unaona mtu analalamikia kwele moto. Ile njoo ukali ya mwanadamu. Wanachamusha mai kisha wanitupa msura kepa ubie kumwili yake. Unaona mtu konalalamika sima nakufa mimi nakufa mebasha mtupa kwa moto.
Wanamuvevula.
Kumubebola. Mwingine wanawasha mbevura, wanakamatilia wanamtia yulo kukahala. Kisha wanamfungia kwa ile miti, kisha moto inakuwa natoka kumbevura pale kunini shawaka bie neri kuna mchoma. Analalamika pale kukahala kebasha mfungia kwa dongi kuna teseka, hakuna cha kunini.
Cha kufaa.
Ndio unasandire watu kisi ne bakali habana muruma. Wengine wanamfungia kwa mama yani kisha wanawasha moto, wanalalamika lalamika bure. Ile ni ukali ya wanadamu. Ndio Mungu atewale nyie njoo nileumbaka wale watu. Lakini niko mkali kuliko wale. Usiogope mtu, uniogope mimi. Na tufu tunaonyesha watu wema wake na bukali wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Sasa unaona mfie anajipeleka kwa Mbaraka. Najiuliza, mnajua bukali wa Mungu kweli? Na mnajua wema wa nani?
Wa Mungu.
Mungu alisema nyakati za mwisho atakutokea magonjwa ya hatari. Zitatokea wapi? Masida zinatoka kwa shetani.
Kwa Mungu.
Mungu anaziletaka kuonesha na pinire watu wako nafaa makosa. Sasa sida ikikatala kukuhurumia, nikaenda angalia filmu moja hivi ya basida, kama ni basidetike, kama banabaitaka watu ya sida na tunajua na Faransa na tutangalaka, mnajua maana. Mumama unaona sura yake kabisa litema, unaona mbunda, unaona mbende, unaona mkono kabisa dogi, donge mudogi mumama. Lakini sio nenda angalia jinsi sidele muhononolaka anakia kuwa mfupa na ngozi. Utiba Mungu wama ule umbaka sura mzuri, hawezi muhurumia tusidisi muharibie. Sida wenjo unaonaka buzuri yake, wenjo unaona matema yake, wenjo unaonaka mafaseti yake, wenjo unaona na mbende.
Mafosete zinaishi. Mafosete yake
Mimi sida yo haijui nini. Mwache niwapatie example moja.
haijue vile.
Nifikaka era biko nacheza biko na nyonga. Mimi nafika saba eka biko naimba manyimbo. Mimi nafika Bupelere biko naimba Swahili Kongo. Sijui kururu na lape kama sina sikia tuko leba na jote. Acha kose kuchipita baadaye. Makuru wazo kumonde ya kuimba sasa neri muri baba biko na papa didi. Mtu anakufaka na mkartie makuku azijwake ke fulani ashadai. Nyenjo mnakuona libuti. Anakulalamika kukuru haijui kama kuna fa nini na malape na mambozi. Nario weye kuko vyenye unaona mtu ashakufunale me makuru zikikutile maiti nini maimbo zikikutile maiti bupore zitasema ah hapa kuko kitu gani? Na kaburi kana katalaka sababu ni fulani. Kana murekipera kasapiti.
Hapana. Karibu sana.
Dario Mungu anakuambia na vedudu wake sida inakukutanisha. Mimi nakupenda. Mimi sida inasema unacheza na Mungu unakuwa nafaa uasherati. Kweli ni tendo ya mzuri yenye Mungu alitengenezaka. Haone gisi wema wa Mungu buko bisa unaonjaka tendo la ndoa. Sexuality sio ni sikio sasa hiki kitu ni kizuri Mungu alikiumba kabisa. Na Mungu alitiaka kwacho sheria yake. Hata hachiendake ovyo ovyo kila kitu. Ni cha heshima fie garçon. Papa uheshimie mwili yako. Kote mimi muko butamu. Ati Mungu atienjo alitengeneza kile nini? Ile butamu. Na ukienda kwa mubaya atatia mna butsungu. Butsungu butakukuya bunakaleha na runahununukala na watoto wako wanakufa bulie na familia kuna regrete na wewe mwenyewe unakuwa na ile muhimu. Chetwe ebyo twe twerebe.
Na moto naiko
Ah, Teremibwa cha Mungu nacho chingali na kungwa kwa. Nero watu wanaweza kukusideri na unajikonsideri. Na wengine wanakamata mwingine wanamwikalisha kumoto. Kutia kufuru yenye kuwa kwa moto. Unawaza Mungu Bwana anasema msiogope anayeua mwili na hawezi kuua nafsi. Mimi ndio muogope kuliko nani? Kuliko watu.
Kuliko
Mwanaweza kuchoma mumoto usimuogope. Ndio unaona Danieli iko pre kuliko kukosea Mungu, sababu yashaonja bukali wa nani?
wa Mwenyezi Mungu,
Wa Mwenyezi Mungu. Ashaonja wema wa Mungu, ashaonja na bukali wa nani?
wa Mungu.
Anajua ati hapa kuko problem. Omwe mnitupe mshimo ya simba. Omwe munifae nini?
Mnitupe na moto Meshaki na Abednego.
Muni mumoto Meshaka Abednego. Ne bangine banamuke kwa viatu. Njoo tusome Hebreu. Hebreu chapitre 11 verset 35 yenye tulisoma jana.
Verset 35, 11:35 wa Ibrania inasema hivi:
Tashuka pale polepole mpaka 41. 40.
wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, na wengine walipigwa hata kufa, wasikubali ukombozi, wapate ufufuko ulio mzuri zaidi. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, ndiyo kwa minyororo na kifungo. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno,
Aba watu walitika ili wapate ufufuko ulio mzuri, walitika kupigwa na kuonewa na kutukanwa na wengine kuchinjwa kwa misumeno
walijaribiwa,
na wengine walijaribiwa.
waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa katika uhitaji, wakiumiwa, wakitendewa mabaya. Watu ndiyo dunia haikustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika jangwa na katika milima na katika mapango na mashimo ya nchi. Na watu hawa wote wakikwisha
Kushuhudiwa.
kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakupokea ahadi. Kwa kuwa Mungu ametuwekea sisi kitu kilicho kizuri zaidi, kusudi wasikamilishwe pasipo sisi.
Wale wote wenye vikubasha kufa, abo Danieli, abo Abednego, abo Musa, wote hawatakamilishwa pasipo nani?
Pasipo sisi.
Aba banamuke be balichinjiwa, balipigiwa kwa misumeno, wanamwambia acha Mungu, bie fanya zambi tunakuacha, ati mwe mnichinje kwa msumeno.
Unikufa
Kisha ule ambo atapataka matabishi pamoja na nani?
na mie
Anakukuta we zambi ulifanyaka abakukukamataka, unajipeleka mubushingiri, anasema ati hawe yaonja, haujui chenye kwako, haujui na bukali wa dadi, haujui na wema wa nani,
haujui chenye kwako wa Mungu, wa Mwenyezi Mungu, moto yenye mbele haujui,
haujui, haweonjaka, haujui chenye kiko utamu ya Mungu uko niona.
kipofu
Sio unakula masamuni wako unasema kwa batani, sio unakula banani unaota Mungu aliupaka veombe, sio unafaa bwashirati, unapenda kutoka kwenye mugiza, unitiko mwewe upite mugiza, unitika na baridi kupige, uenda lala mshamba ya mgasoa watu busiku. Butamu sinjini kuna kukota mapendo. Mungu mwali tengeneza vile vitu unaweza haujui na bukali wewe uko nyuma vile vitu.
Anajua
Utajisandira ka unasema mingalijuaka. Njo watu wa mingi hawajui chile. Watu habaya basisikie njo Mungu abone mwema. Mwingine mtu nilimuuliza ntibo, mnasikia kama shetani shetani mnaogopa na shetani. Mwali tengeneza moto yenye shetani alitandaka mni nani kwa?
Mwenyezi Mungu
Ndio mshikisi Mungu ndio alitengeneza moto yenye tatupiwa kama shetani.
na shetani mwenyewe aliumbiwaka na Mungu.
Soma kwanza ingine verse mu Yakobo. Yakobo sura 2. Shetani yeye anajua maneno mingi yenye watu hawajui. Jacques chapitre 2, utusomee verset 18.
Jacques 2:18 inasema hivi: wewe unaamini ya kuwa Mungu ni mmoja tu, ni vizuri.
Unaweza soma 19 mara moja.
Mashetani wanaamini vile vile na kutetemeka.
Mashetani hapo kusikia ke Mungu, kujua ke Mungu ni mumwa wanafaka nini?
Wanatetemekaka
Sasa wewe unatetemekaka, esi unajua vile mashetani wanajua. Shetani yeye anajua ke atatetemeke hata asamehewaka.
tena,
Sasa wewe unajua ke ni lubanza. Shetani yeye iko nafanya nini?
iko natetemeka,
Iko natetemeka, meo hautetemeka, haujui Mungu. Kumwelewesha ameshafanya nini?
vishashindikana, hakiwezekana.
Imeshashindikana.
Anatetemeka kwa sababu Mungu ni mbaya kwa.
Ni mkali,
Mungu yuko mkali tena niko mwema.
mwema,
Na mjue wema wa Bwana na ukali wa Bwana. Watu wanapendaka waishi kudunia bie sababu Mungu alitengeneza dunia namna gani? Bie. Haupende kutoka kudunia ukufe sababu unapenda kuishi kudunia. Mwalitengeneza dunia kwa bie ni nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Na roho lake shalotosha huko.
Hapana, rafiki wa karibu
Halotatoka kwa sababu ya dhambi tu lutakupataka tu. Donge wema wa Mungu huko unabupenda.
nao na bukali.
Nabu nini? Soma Mathayo 25. Njoo nekenda kutanisha bagarso ba mingi habarezonaki. Utatoka kumu na babako hata kusaidiaka. Mathayo 25:41.
Mathayo 25:41 inasema hivi: kisha atawaambia wale kwa mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi mulio laaniwa, mwende katika moto wa milele uliotengenezwa kwa shetani na malaika zake.
Mwali tengeneza kila moto ni shetani ubia ni Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu
Na shetani anaweza jitengenezea moto yenyewe hata hapo.
yeye na malaika? Hapana,
Lakini ambo Mungu ashatengeneza moto kwa ajili ya shetani na malaika zake. Na shetani, pourquoi Mungu hizi hurumia shetani?
ni mkali
Obokale bukwamo bwenye habona na pardon na shetani anatetemeka kama kutetemeka kihayambi yake Mungu.
kitu
Tena Mungu anacheka shetani atokipenda unadanganya venye unapenda. Mimi atakukutaka mule moto. Na Mungu pourquoi hizi kamata shetani amkamate. Donge Mungu na bukali anaweza tafanya venye unataka beba na mwana penda. Memie abataonaka.
yaita
Alors unaenda kutanisha bagaso biko na kamata vitu ala légère. Njoo mimi nakwambia kapakasi ambo tudumu kujionyesha kwamba Mungu ni wabi. Tuendelee kuonesha watu gisi tumekubaliwa na nani?
na Bwana
Na tuendelee kuonesha Bwana mwenyewe kukujua na kukukubali ni bahati.
afadhali
Soma verse moja tena tuoneshe population. Mungu wetu kama iko namna gani? Isaiah 45. Leo unaenda kutanisha mgarso anatoka mwabo mwenyewe biko na nyumba anatafuta tu kufuatilia mseka wa watu. Hajui kama mtoto yenyewe alizaliwa kai tu kupenda zambi. Unawaza Daniel hapo na basika kwa.
na wanaonaka na wako na macho
Bia balikuwa na bana mwili yenyewe kunatumika mzuri.
mwili na ziko active
Kisha bana unakuta Daniel anajikakiri, otembeno ni mshiri. Siku tapataka msusumano wa fimbo wa Mungu yenye shetani anaogopaka na anatete.
meka.
Cheche konaja hautetemeka, haujui Mungu kama nini. Tena shetani anatetemeka, Mungu atafanya venye unataka. Sitakuachilia. Verset 15. Isaiah 45 verset 15.
Inasema hivi verse 15, kweli wewe ni Mungu unayejificha,
Mungu ambone Mungu mwana fanya nini?
mwanaficha maka
Anajificha, anaficha, anaangalia tichipite, ndaangalia kama kuna anatafuta ndio.
ama hapana,
Kapakasi ndaangalia kama utanitafuta ndio.
ama hapana.
Na unaenda kutanisha watu sio nataka fundisha ke Mungu ni wakutafuta. Bati hata. Mimi nakwambia garçon, unasikiaga kuma habari za Mungu, mais comprenez bien, Mungu anajifichaka. Endelea.
E Mungu wa Israeli Mwokozi,
Mungu wa Israeli Mwokozi anafaka nini?
anafichamaka, anajifichaka.
Rudia kwanza mverse yenyewe watu waisikie mzuri.
Kweli wewe ni Mungu unayejificha, e Mungu wa Israeli Mwokozi,
Mungu wa Israeli Mwokozi anafaka nini?
anajifichaka.
Sasa kikukuta hutaki kumtafuta.
Mama mtafute ukipapasa papasa.
Tusome verse ingine mu Mezali 27. Mezali 25 verset 2.
Mithali 25 verset 2 inasema hivi: ni utukufu wa Mungu kuficha neno,
Verset 2. Mungu naye ni utukufu wake kufacha nini? Na maneno ya Mungu anaifaka nini?
kuficha neno, anaificha
Unaweza kuwa na Biblia munyumba.
na
Me Mungu na niko naangalia eske David abeto wangu. Ana vivichaka mwingine mtu tulikuwa tunasoma na Biblia unaona Biblia inakuwa kama iko ma contradiction. Unakosa na hii verse kama inasema hivi. Ah, Mungu naye sana iko nini? Utukufu ndio nini? Gloire.
la gloire
Donge naye anajisikia kabie akishaficha kitu na kukutusha chekosa chatafuta.
kuchitafuta, uko na ile nia ya kuchitafuta,
Huko nani yako chatafuta na anachivichililie, anafaa kabisamu. Njoka bisamu.
ndio
Anajikuningira porque sio unafika mwenyewe mtu Mungu yuko wapi?
ndampata
Ndampata hii. Kisha unakutanisha kabasika na bagarso. Unakatala kumtafuta mwana jificha. Akikukuta hauhangaike kumtafuta tena alichifanya nini?
ndali
Ajifichililie. Tena ni mnini?
ni mwema na tena ni mukali. Inaomba mutafute huku na deni imekupasa.
Leo kama hupendi kumtafuta naye anachafanya nini?
Ashajificha,
Tena muutukufu wake anajisikia kwamba Mungu ni mwenye utukufu mwingi. Mobe mwabi yabiko mwile utukufu ya Mungu anafichaka maneno. Tena ni Mungu Mwokozi. Ye Mwokozi ndio mwana jivichaka tena ni mukale tena ni mwami anavichaka na wetu yake. Anaangalia kama utamtafuta na kupapasa papasa. Kuko verse nyingine mwanzo Mungu anaangalia kati ni nani kona nitafuta? Akikukosa sasa hakuna hata mwana tafuta Bwana. Anaangalia hakuna mwana napenda kunijua. Atibwa kosi cheo chemetsana. Kamata Matendo ya Mitume 17. Mungu anajivichaka angalie kama kuko beba tafa nini?
Watamtafuta.
Beba tamtafuta. Soma
17
verset 30.
17:30 17:30 inasema hivi.
Acha tukamate 17:30 na kwa chini sana na tutaweza kuelewesha mbio miromio. Kamata mama ya 17:27.
17:27
Anja ku 26 mpaka 27.
inasema hivi: naye alifanya kila taifa la watu kuwa wana wa damu moja,
Mungu alifanya watu yote wa mudunia wakuwa badamu moya.
wakae juu ya uso wa dunia yote.
Tukae kui dunia yote.
Akaandika nyakati alizowaamuru tangu zamani,
Ashaandikia kila mtu wakati nyata ishi kudunia.
na mipaka na makao yao,
Ashatukatia mipaka kwetu taishi na kwetu tafikie.
ili watafute Mungu kama wanaweza kumpapasa papasa
Ili watafute Mungu na biko na papasa.
papasa,
Na kikukuta alikutiaka kudunia we hautaki kufadidi.
kumutafuta noko na kumtafuta,
Noko na papasa papasa yeye atajificha. Endelea.
wamwone, lakini hayuko mbali na kila mmoja wetu.
Mungu iko karibu na wewe me anajifichaka, angalie kama unaweza mtafuta na uko na papasa.
Sasa papasa
Tangu zamani. Kwa sasa wanakukuta kofii, hawangaikie Mungu uko garson. Unasikiaga njoo kwa habari za Mungu me hawe yamuonaka na kuonja maneno yake na kumuogopa gisi shetani na anatetemeka kati. Wewe unajua gisi Mungu ni mmoja. Sawa. Me shetani yeye kusikia ke Mungu ni mmoja anatetemeka.
anatetemeka,
Unajua anatetemeka sababu gani? Kuko yenye anajua. Ashasikia na anaona ati loba nzaluku kumbele. Nero hana cha kufanya hata niache zambi loba nzaluku nizifanye lesha lokata.
Mungu ngali na ta favorable.
Sikia verset moja iko munini mu Romains chapitre 3
Waroma
verset 11.
3 verset 11 inasema hivi: hakuna mwenye kufahamu, hakuna mwenye kutafuta Mungu,
Mungu anaangalia kanakuta hakuna mwenye kona fahamu na mwenye kona nini.
na mwenye kumtafuta
Mungu sana angalia hamtaki kunitafuta.
hakuna na mwenye ananifahamu.
Hakuna mwana anifahamu, anajificha. Soma Rome chapitre 1 verset 26.
Roma 1:26. Kwa hivi Mungu aliwaacha kwa tamaa za aibu,
Mungu anachaka mtu afanye tamaa za mbaya.
sababu hata wanawake wa
Unaweza simamia pale. Mungu amewaacha wafate tamaa za mbaya. Mungu anakutoa. Sa Français ilisema, c'est pourquoi Dieu les a livrés à des passions infâmes. Mungu anakutoa, unakuta mwili yako mshakuwa matamaa za kufanya uasherati. Mungu kwesi na amefanya nini?
nashaka kutu.
Nasha kuacha. Soma verset 24.
24 inasema kwa sababu ya maneno haya Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu.
Mungu akishaona vyenyewe kwa mwe hautaki kumhangaikia, anakuacha ufuate. Rudia tena verse yenyewe ilikuwa butamu sana.
Kwa sababu ya maneno haya Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao
Mungu sana unakabele. Mungu anakuachaka mtama. Donc anaweza kutosha mwanzo. Mimi sana kuona hivi atibo. Nimwache mwanzo.
wafuate uchafu.
Na bana kukuta huko nafanya vuchafu ndio unajiuliza tena wewe sasa unikalaka wewe mwenyewe. Pourquoi nishakuwa tu mwasherati? Pourquoi niko tu mlevi na pombe bunanitesaka mimi nateseka na mimi naona watoto wangu wanaregreta kabisa nishakuwa mtu wa ovyo ovyo. Bwanangu anaregreta kabisa niko mbaraka na mbaraka ngo nishapata mo nini? Wewe mwenyewe kwa sababu unaikala unajitukana unakamata na tumbako nifunyanga funyangu ni tupu tena stafuta kubia bangi mimi niacha leo. Unajikuta ke huko ushajitesa.
Shakachelewa.
Kuko mwasha kuacha jina kinani? Mungu alikukutaka haumwangaikie. Soma verset 28.
Verse 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika ufahamu wao,
Sasa unakataa kukuwa na Mungu mufahamu yako.
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa.
Mungu akikukuta hautaki kukua. Français lisema verset 28, comme ils ne se sont pas souciés de connaître Dieu, Dieu les a livrés à des sens réprouvés pour commettre des choses indignes, étant remplis de toute espèce d'injustice, de méchanceté, de cupidité, de malice, plein d'envie, de meurtre, de querelles, de ruses, de malignité. Donc Mungu anakukutaka hauna muhamu hata kumtafuta. Se souci de connaître Dieu, Dieu les a livrés. Ndio tenda kutanisha watu ba mingi bashakuwa livrés.
Shakari
Mungu anakukutaka hautaki kujua vya Mungu. Sasa ndashikazia kuyu
namna hauna hitaji
haumwangaiki oro na anajivichaka, angalie kama kwa vale unajua kutafuta oro, mnajua kutsenduka muvile kukia tafuta dolari, mnajua kufama parere muvile, mnakujua kusoma. Unatoka mwibutike unaenduzia tena vitu mulu na kia vishishi mwingine niambia ati ile ni zambi, nti mwali kwambia ati ni zambi, mtu kwa nenda langura vitu mwile butike na vile tu ati hapana na hana franga, ati nero problem ni ya wapi? Mtu anaenda kamata chetu mwile butike ati mimi na kia juzia mwiduke ambole ni zambi aliiba, nti aliiba vya wapi? Alisikilizana na mpatro wa mule anakia kujisha vitu humu kisha tiambo aliiba. Si wote biko mkomersa banatafuta vitu vifanye nini?
ni uzani
Viuzani. Aliiba namna gani? Ubi alibeba mule mwenye zinavyo na haju. Na telefone mnajifunza na mnaprendre qu'est-ce que le commerce na qu'est-ce que kurema. Mwingine mtu ataa unaona mtu mama anatia vitu akishaenda barangura Dubai anakia biushishi huku anatia faida. Kumbe anakirusha kisha alijitosha Dubai. Wapi? Mungu wa Israeli haiko vile. Mungu mwalimu mpaka mbingu na dunia iko mcommerçant. Anajua ke ukipanda mahalagi unapandaka unasiku sasa unaenda mshamba unapandaka mahalagi disi. Si unapandaka lumahalagi lumoya. Unalemia halo, unasekera, lunakomala kumuti. Lo il faut upatafuta mehandero, utafute parcelle utatia mo mahalagi. Ile parcelle yote Mungu anajua kilipewa kiliuziwaka. Na nguvu yenyewe utatumia uliitumia pale. Anajua kumbe toke pale na benefice. Lo mahalagi lo mwalo unatoka kwa mevemba ngapi?
Vingi sana.
Mevembe na kuwaka kwa karibu kenzi na kwingine na kwa disi nyingine. Porque bumalagi lo mwalo ule panda lotoke bumalagi ngapi? Sawa 50. Museko natokea mumevemba nyiko mo disi 5 4 5 8 10 mevemba kumulumalagi lungapi?
Lumoya
Lomoe. Mungu kwa mkomesana joki ukitumika utapataka benefice na zamu hako zitosheke munini mwele mahalagi yako. Kisha mtu kuna kia commerce yote ambako na kulipisha vitu gisi unavipanda gisi Mungu unaenda mshamba unatoka tena tuna lumahalagi lungapi? Sasa Mungu anasema kichwa chako inafanya nini?
lumoya
Inaharibika. Unaenda panda lumalagi lomoya tena unatoka na lungapi?
na lumoya
Na lomoya. Basi sasa mtu akulaka lo wapi?
na
Na utapandaka lo wapi? Nulienda fa kushamba.
nini
Kumbe unasema nini na regret kisi vitu mimea yangu haikukomaa, na ingelikomaa ningelipata malagi fois 3. Unaenda na mbegeti moya, kumbe unatoka na saki. Na mtu anakuambia pourquoi lumalagi kwa lusha tosha ulitosha mama masaki mbili wewe ulienda na mbegeti moja, sasa kichwa kwa haiko normal. Mungu yeye ni mkomesana jua benefice. Njoo mimi natafuta niwaambie Mungu anaangalia kama unajua kufanya commerce. Unajua kutafuta oro, unachimbula oro, mimi hautafute kufanya nini?
Kumjua Mungu
Kumjua yeye, atakutoa. Anakuacha. Njoo Mungu anaambia tichipite, mdumu kujionyesha kwa baba watu. Kwa nini wapote yake na mlikuwa najua vile vyote? Aba habajui kisi mimi natafute waka, habajui kisi niko mkiburi cha kujivicha. Mubapelekee maneno yangu.
ya onje na
Ubaonjeshe bajue ki il y a quelque chose. Niliwaambia nti kuko vingine watu biko natufundisha mbo hachi picha mnashingiza ma problème yenyewe bangalii. Niti no. Somez le verset mwa Philippiens chapitre 2. Philippiens chapitre 2 verset 4.
Wafilipi 2
Mstari wa 4.
ina 2 mstari wa 4 inasema hivi: kila mtu katikati yenu asiangalie maneno yake mwenyewe, lakini kila mtu aangalie maneno ya wengine,
Usiangalie maneno yako tu, bia yako unaacha ya banani.
ya wengine
No. Usiangalie maintérêt zako azo peke. Français sema qu'il considère aussi ceux des autres. Asiangalie yake hayo peke, aangalie na wengine vile vile.
vile vile.
Naonge na kisomo yenye tutachiangalia kama faida hicho chiko hao, kama uko unaenda mu verite wala pana.
Ndio
Ma unasema mimi sitaki mtu akuwa anasema kwa yangu.
sema vizuri
Tutakuangalia na vya yenyu tutasema kwa sababu tunadumu kujionyesha bwa kwa nani. Tutajidumu kujionyesha kwa watu yote na wengine.
kwa watu wote. Ndio
Mwingine mtu aliniambia mimi sikuwa naniambia kwa yangu abikuangalia. Bosa unafundisha kolotari, unafundisha bangani.
Nafundisha kama
Unajifundisha kumbe unafundisha wengine. Ati wengine na pourquoi unafundisha wengine na hausonyamaza sababu hutaki kusema kubya nani?
nafundisha wengine kuya wengine.
Kubya wengine hata ndabafundisha basi andake moto ni bangapi? Ni wengine. Njo tunapaswa tuangalie. Niliwaambia nyingine verse watu wanafundishiwa. Tusome verse moja hapa wa Korinto ya pili sura 11 mstari wa 4.
11 mstari wa 4 inasema hivi: kwa sababu kama mtu anayekuja akihubiri Yesu mwingine
Nyie baki bahubiri Yesu mwingine, mwenye Paulo abahubiri,
tusiyemhubiri, au kama mkipokea roho mwingine msiyopokea, au habari njema nyingine msiyoikubali, mnafanya vema kuvumiliana naye.
munapokea roho mwingine, hapana ile nyama mlipokeaka. Mimi nauliza, Paulo atikuko habari njema nyingine na Yesu mwingine na roho mwingine yenye hapo Paulo abiko nafanya nini?
Nyingine haviko na hubiri na
Mtu anaweza kukuia anasema timia niko nakuhubiri Yesu, mimi haiko njoo ule Yesu wa Biblia.
Paulo
Haiko njoo Yesu wa Paulo. Ati niko nakuhubiri habari njema na haiko habari njema ya nani? Ya Paulo na ya Yesu yenyewe Yesu alihubiriaka.
ya Paulo tofauti.
Tofauti. Efesie 4. Efesie 4 verset 19, verset 20, 21, 20 na 21.
Efesie 4:20 na 21 inasema hivi: lakini ninyi hamukujifundisha Kristo hivi,
Nye wakati mlijifundishaka Kristo hamkujifundishaka yeye hapa banamfundisha.
ikiwa mulisikia na kufundishiwa katika yeye.
Kama mlisikiaka na kufundishwa vyenyewe viko ndani yake. Donc ndani ya Yesu mko mafundisho na mtu anakufundisha Yesu gisi anataka. Tunapaswa ambia watu. Soma wa Galatia sura 1. Galate 1. Sisi tunapaswa kukuambia tu mon cher ami, kuko problem yenye iko mbele yako. Usikamate Yesu muduru ama yuma. Bukre mwa hivi yenyewe unakamata kama hana akili. Fata attention. Galate 1 verset 6.
Inasema hivi: ninastaajabu ya kuwa mumemwacha hivi upesi yeye aliyewaita ninyi katika neema ya Kristo,
Mko naacha mwenye aliwaita mneema ya Kristo.
mukageuka kwa habari njema ya namna nyingine.
Munaenda kwa habari njema ya namna nyingine. Yesu kwa anasema ati watu wiko na bembeleza watu, bembeleza watu. Tuache kuambia watu bongo, tuambiane kweli. Niliona mwingine baba tinjana ale moro bashinda ngalo katika chisabeka chetu. Ila haiko njo problem yangu. Kwa msebeka, na Yesu anasema nini? Hai nje ni Mkatoliki, kwa Katoliki Biblia inasema mimi niko Musulman, sihangaike kwanza na Biblia yenu kwanza, sihangaike ndi Qur'ani na kuambia Biblia ni kitabu cha Mungu.
Na nini?
Mimi ndio niliandika Qur'an. No, ukiamini na usipoamini Biblia utaendaka moto.
Kiamini
Qur'ani vile usipoamini Torati na Injili na manabii utaendaka moto. We Muislamu. Kisha mtu anatatia discussion, mon cher ami, mimi ndadumu kujionyesha atukwe Katoliki ndakuonesha kile nimekubaliwa na Mungu. Sababu gani? 1 Timothée 4. Sababu gani? 1 Timothée 4. Tubaletee habari njema, banaweza kuwa kwa habari njema nyingine, tubaletee hiyo.
tofauti na ya Paulo.
Tuwaletee ya Paulo, tuache kama viko na ingine yenyewe kwa ya Paulo, tuwaoneshe ya Paulo. 1 Timothée 4 verset 15.
Timothée 4 verset 15. Ufikiri maneno haya, ujitoe kabisa kwa maneno haya, kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Chipite fikiri ile maneno kapakasi. Ujitoe kule maneno. Watu yote waone vyenye kuna tafuta kuwafanyia. Verset 16.
Ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako. Dumu katika maneno haya, maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia.
Tuko modeni ya kuokoa baby kuna tusikia. Tusipojifundisha kuwafundisha tuko na problem kapakasi. Sasa unaenda kutanisha mtu hapendi umfundishe. Oro damu yake iko juu ya nani?
Juu yako.
Juu yako. Tulisoma ingine verse Paulo ati damu yenu iko juu yangu ifo ni nawe. Paulo anasema ingine verse ati ole wangu nisipohubiri nini?
Habari njema.
Habari njema. Pourquoi niko kwa ole? Sababu siku moja anja soma ile wa Roma wa Korinto ya kwanza sura 9 mstari wa 16.
Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 16 inasema hivi: kwa sababu kama nikihubiri habari njema sina kitu cha kujisifu,
6. Siwezi sisifu sababu niko nahubiri habari njema.
kwa sababu lazima imewekwa juu yangu.
Ni lazima nihubiri.
Kwa sababu lazima imewekwa juu yangu. Ole wangu kama nisihubiri habari njema.
Ni ole kwako kapakasi usipohubiri bibi.
Habari njema, kunyamaza kimya,
Unanyamaza kapakasi, damu ya watu niko juu yako.
paza sauti.
Wale watu watakusimama kako. Watakuulizaka siku ya jugement dernier. Watata kapakasi hakutuambiaka.
Haukudumu kujionyesha kwamba umekubaliwa na nani?
Na Bwana.
Ora ujionyeshe kwa watu, maendeleo yako yaonekane kwa watu wote, ili njoo utajiokoa na wale bebi kuna kufa nini?
Wanaokoka.
Bebi kuna kusikiliza wafanye nini?
Wapate kuokoka.
Batokokana namna gani kama hudumu kujionyesha kwao? Marchandise mbutiki tauzinaka kama habaioneshe mbutiki. Unaenda fungia vitu mdepo kuti watu watanikutanisha kati.
Hapana, ya watu.
Haiwezekani. Ipo unavitia mbele ya watu wavione. Na Mungu wetu hata okoaka watu kama hatujionyeshe kwao. Na wale watu watajiulizaka sasa nafika jije siku ya jugement dernier Kapakasi haukutuambiaka. 1 Pierre chapitre 2. 1 Pierre chapitre 2 verset 12.
1 Pierre chapitre 2 verset 12 inasema hivi: muwe na mwenendo wenu mzuri kati ya mataifa,
Aha. Mbele ya bapaye ukuwe na mwenendo munini.
mzuri, ili kwa maneno wanayowasingizia ninyi kuwa watenda mabaya,
Endelea. Ili hata kama biko na kusingizia mbuko mubaya Kapakasi.
wakiona matendo yenu mema wapate kutukuza Mungu siku ya hukumu.
Siku ya hukumu, kumbe mtu asema ati mali ya chama napotea ni nani?
Nikapakasi
Anaangalia matendo yako ya kuhubiri, haukuhubiriaka. Anasema ati Kapakasi wewe ndio unaacha mimi nafanya nini?
inapotea
Siku ya hukumu kumbe anatukuza Mungu ati lakini Kapakasi ulihubiriaka mimi njoo na ulidumu kujionyesha na niliona matendo yako, nikaona kitu kuna dumu kujionyesha mkila kitu ya kwamba umekubaliwa na Bwana.
katalaka.
Mu matendo ulionesha, kuhubiri ulionesha, kutangaza injili ulihubiri, kwa matendo, kwa kunawa, kwa kuvala, kwa kutembea, kwa kusalimia, ulionyesha ya kwamba umekubaliwa na Bwana. Katika donc kila mtu mwenye alikuona ati nilionaka Kapakasi. Na kumbe siku ya hukumu anatukuza Mungu ati nilionaka Kapakasi. Pourquoi? Verset moja tutafungia mwayo mu chapitre mu Apocalypse chapitre 6 verset 15.
Apokalipsi 6
Verset 15.
verset 15 inasema hivi, inasema na wafalme wa dunia na wakubwa na matajiri na majemadari na wenye nguvu na kila mtumwa na kila mtu mwenye uhuru wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima.
Ambu siku ya jugement dernier na siku problème itakuwa nguvu. Batajiri na bafalme na bashefu na baesclave na bajeune fille be balisikiaka maneno ya Mungu vibaya bakadanganywa na bajeune garçon. Batakimbiaka batakumbe bakufe. Endelea.
Wakaiambia milima na miamba,
Batambiaka milima na miamba, mutuangukie.
mtuangukie, mtufiche mbele ya uso wake yeye anayeketi juu ya kiti cha ufalme.
Mimi nakwambia garçon mwako natufata, siku ya kukimbia iko hayo, haiyafika leo. Mimi tunakuprevenir. Kombo nasema tunilionaka chipita sababu milima itakatalaka kukuangukia, uti mtufiche. Utaona Mungu gisi ko sawa radi unashindwa kumwangalia. Kamata chapitre 9 verset 6. Utatafuta kuti kumbe mimi naokoka. Trop tard. Leo mimi natubu ambutaye moshere. Uti mlima niangukie.
Haiko
Inakatala. Na remisa mimi naona mfia naleta chiburi, mtoko naleta chiburi. Wewe unaogopaka na masasi sasa zinautaka. Wewe unaogopaka na simbe keruruma. Wewe unaogopaka na nzala. Wewe unaogopaka na baridi unuza triko. Utawazaka kusadira na Mungu. Utakimbia kama mlima utiniangukie mlima ndakuangukia lakini hautafanya nini?
hautakufa.
Na ile siku mimi na remercia ka Mungu ambu ekwayo tuniamini. Nero sire tunaamini. Tudumu kujionyesha. Sababu wale watu wasisemake mchipite haukuniambiaka siku ya hukumu. Chapitre 9 verset 6.
Inasema hivi, na katika siku zile watu watatafuta kufa,
Watu watatafutaka nini?
kukufa, wala hawatakuona,
Lakini kofe haibati yonaka.
nao watatamani kufa na kufa kutawakimbia.
Unatafuta ukufe, kufe na faridi. Mes chers amis, leo tuko na hubiri, hatuhubiri kupoteza muda sababu tunajua siku moja utatafutaka uokoke.
Inakukimbia
Leo hauhangaike kuokoka. Siku ya kuitafuta iko na utakosaka kama ufanye nini?
nini?
Utapenda kutiba mimi naokoka eh? Wakati ya kuokoka fanya nini?
Ishapita.
Abo chipite mrakuka nabo kole walijionyeshaka. Na kumbe mtu atukuzake Mungu siku ya hukumu nilionaka nani?
Ndiyo ilionaka kipite
Vamizilima vati nilionaka Kapakasi. Vatemwele Jehova tulionaka Kapakasi. Tel n'importe qui commerçant tajiri masikini sana sema timilima mwangukie ata, lakini Chipiti aliniambia kama mulima sikusikia kama na sisi tunakuwa kama temwe sababu milima na mavenizi najua kichipiti kwa Butembo na maradio ziko na tatarika maupito mu makartier mu mashambre ya kushi watu wiko nasikia sauti. Mungu aweze kuwabariki. Hiki ni kipindi chenu cha Pèlerins Sans Frontières na Joseph Chipita, na tulikuwa
na Kapakasi kya Vakula Jonas.
pale jeudi. Mungu akipenda, vipindi yetu vitaendelea jeudi ku Radio Setrobo na 20h mpaka 21h, na vendredi hapa ku Grabene kuanja 19h30, vendredi ku 19h30 mpaka 20h30, na samedi ku Liberté kuanja 20h40, 20h40 mpaka 21h40, na dimanche Ku Liberté kuanja 19h40 ku Liberté mpaka 20h40. Basi bye, Pèlerins Sans Frontières na wasalimu, bye.